Unapofikiria kuhusu mapumziko, ni vitu vingi hukujia kichwani: utulivu, hewa safi, chakula kitamu, ulinzi wa kutosha, na kubwa kuliko yote ni sehemu nzuri ya kulala. Karibu Mbandisote 4V Lodge kwa mapumziko yaliyo bora. Tunapatikana Kisasa, Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0739 918 948 au 0766 918 949.
Wenzetu ambao wanamiliki silaha binafsi. Kuna Watanzania wenzetu na Wanasongwe wapo ambao wanamiliki silaha binafsi kwa sababu ya matumizi yao, kwa sababu ya ulinzi wao na mali zao. Ni waase sana wawe waangalifu katika kipindi hichi cha sikukuu na siku zote. Nasema kipindi cha sikukuu kwa sababu mara nyingi kipindi cha sikukuu ndio baadhi ya watu wanajifunza kunywa hata pombe, hata familia zetu, kwa sababu ya furaha. Anaweza kwenda huko mtoto wako, ukaenda kwa rafiki zake, siku ya kwanza wewe huko kanywa pombe, pombe zimepanda kichwani, haijui umeiweka vibaya silaha yako, akaichukua akaitumia katika matumizi mabaya na kuhatarisha amani, na sikukuu yote hii tukaiona baya. Ndio maana nawatahadharisha waziweke na wazihifadhi mahali salama, na ni marufuku kwa mtu yoyote kutembea nayo sehemu ya starehe kwenye baa alafu anaiweka juu. Basi hatua za kisheria tukimbaini mtu huyo zitachukuliwa, na mmoja wapo ni marufuku na kumnyang'anya kabisa silaha hiyo. Lakini pia katika hao hao nitumie nafasi hii kwa wale wenye nia ambao wenye ulazima wa kuwa na silaha binafsi ambao wanataka kuomba, ni vizuri kwamba wazingatie kwa matakwa ya kisheria. Kabla ya kuomba, ni vizuri wakapata mafunzo ya matumizi ya silaha hizo, ili akimaliza mchakato wa kupata hiyo silaha awe na umahiri na ujuzi wa kuitumia, badala ya kuipata kwanza alafu aende kwenye majuzi. Sababu kama hujapata mafunzo kabla, hata ukiomba huwezi kupata, kwa sababu itakuwa ni hatari. Inawezekana ukapewa alafu baadaye usiende mafunzo na ukaitumia hivyo hivyo, sema unajua, ukaja kuhatarisha maisha. Kwa hiyo nitoe rai kwa wale wote wenye ulazima, ambao sio kitu cha muhimu, maana kuna wengine siku hizi ni fashion kuwa na silaha, wakati hata wengine hahitaji. Wale wenye uhitaji wa lazima, kama anaona kwamba bila silaha maisha yake yako hatarini na mali zake, basi kwanza apate mafunzo ya kutumia silaha hiyo anayoiomba, na mafunzo hayo yanapatikana kupitia jeshi letu la polisi FFU, ataenda pale atapewa utaratibu, au sekta binafsi. Kuna makampuni yaliyosajiliwa na kuidhinishwa yanatoa mafunzo ya kutumia silaha na kulenga shabaha. Kwa hiyo kimsingi kwamba niliona kwamba nitumie nafasi hii za salamu za sikukuu ya Christmas na mwaka mpya kwa wananchi wa mkoa wa Songwe kwa kutakia heri na fanaka katika sikukuu hizi, pamoja na kuwakumbusha na kuwaasa haya ambayo niliyohasa, ili kuendelea Songwe yetu iwe shwari, Songwe yetu iwe na amani, iwe na mshikamano, iwe na umoja, ili kuendeleza maendeleo tunayoendeleza katika mkoa wetu wa Songwe. Niwatakie kila laheri na sikukuu njema ya Christmas na mwaka mpya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.